Ndugu na dada katika Kristo, nawaalika kwa tafakari ya siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024, Jumamosi ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka 2024. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Somo letu la kwanza kutoka kwenye Isaya 58 kuhusu mfungo, Zaburi ni ya 86 na Injili ni Luka 5:27 hadi 32. Tunaona Isaya kwanza anatuambia kuhusu mfungo usiyekubalika na Mungu. Na ndio mfungo mara nyingine wanadamu tunaofunga na tunabaki kujiuliza kwa nini tunafunga na ni kana kwamba Mungu haoni juhudi zetu. Bwana anatuambia kupitia kwa nabii Isaya, wakati mwingine tunafunga kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. Tunafunga kwa ajili ya raha zetu. Tunafunga ndio, lakini bado tunawanyanyasa wanaofanya kazi kwetu. Bado tunawagandamiza wale wanaokutegemea. Hasa upande mmoja unafunga unatafuta utakatifu, upande mwingine unatenda dhambi. Tunafunga lakini bado tuna mivutano, mivurugano, vita vita. Tunafunga lakini bado uasherati upo, uzinifu upo. Hasa mmefunga nini? Ndivyo Bwana anavyouliza. Tunafunga lakini bado rushwa, ufisadi uko hali ya juu, uongo ni kawaida. Sasa Bwana anauliza mnafunga nini? Mfungo kama huu je, unakubalika kwangu? Kama tunaendelea kufunga kwa namna hii lakini bado dhambi tunatenda, nasema haikubaliki. Neno la Mungu linatuambia kwenye waraka wa kwanza Yohana 3:8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hasa unafungia nani? Jambo la kwanza la kufunga, ukitaka mfungo wako ukubalike, jambo la kwanza la kufunga ni kufunga dhambi. Hicho ndicho kinachotuangamiza. Na kama hatafunga dhambi, ndugu yangu, dada yangu, tunaambiwa mifungo mingine tunajitesa. Kwa Kiingereza anasema ni kama hunger strike, ni kujiumiza tu, lakini ule mfungo haukubaliki kwa Mungu. Mungu anataka kwanza kabisa tuondoe minyororo ya utumwa ambaye tumeweka juu ya wengine. Tuache ubinafsi katika mfungo wetu na katika maisha yetu, kujitafutia manufaa sisi wenyewe, lakini wengine waumie. Mungu anasema mfungo unaokubalika ni kusaidia walio maskini, kuwapa chakula walio na njaa, kuwavika nguo wale ambao wako uchi, wanaohitaji. Na anasema atakapofanya hivyo tutang'ara kama pambazuko. Mungu anasema mfungo unaokubalika ni wakati tunaangalia nia au kilio cha wale ambao wanateseka, wale ambao kwenye hali ngumu. Tunapoangalia maslahi ya wajane, sio kuwanyanyasa. Mara nyingi wajane wananyanyaswa. Tunapoangalia maslahi ya watoto wadogo wa kiume na wa kike wanaotumiwa kingono vibaya, wanaolazimishwa kwa haya mambo na watu ambao wamechizika, ulimwengu ambao umeruka akili. Tunapofanya mambo haya kuangalia wale walioko gerezani, waliokosa matumaini, na wengine wajenda pale kwa sababu walikosa, waliwekelewa uongo. Tunapoangalia walioko hospitalini ambao wanaumia na kukosa matumaini, unapowashughulikia, Mungu anasema mnapofanya mambo haya mnafanya haki kwa jamii. Anasema ndipo mtakuwa kama mashamba yaliyomwagiwa maji vizuri. Ndipo anasema yale magofu yenyu mtayajenga upya tena. Magofu kwenye maisha yako, kama ni afya yako, kama ni biashara yako, ni kazi yako, lolote ulilokuwa unafanya, kama ni project fulani zilikuwa zinakufa kufa, Mungu anaziinua tena, anaturegeshea kwa hali na mali. Ndivyo navyosema tunapofanya mfungo unaokubalika.
Mzaburi katika kitikio leo analia, anasema, Bwana tufundishe njia zako nasi tutatembea katika ukweli. Kumbuka Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, na anatuambia katika Yohane 14:6, hakuna atakayeenda kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Nikisoma na nikisikiliza lile neno vizuri, anaposema hakuna, kwa Kiingereza anasema no one, hakuna hata mmoja atakayeenda kwa Baba ila kwa njia yake, na yeye ni Kristo, yeye ni Mungu. Yale maneno siyachukulii rahisi sana, kwa sababu Mungu hadanganyi, yeye ndio ukweli, na ukweli ametuonyesha njia ya wokovu. Ukweli ametuonyesha njia ya kufanya mfungo wetu uwe na manufaa kwetu. Hatufungi ili tumnufaishe Mungu. Hakuna chochote wala lolote utakalofanya umfanye Mungu awe Mungu zaidi. Ni kwa manufaa yangu na yako. Mfungo ni kwa ajili ya sisi wenyewe. Sasa yeye ambaye ni njia, ni ukweli, ni uzima, anatuonyesha njia ya uzima, njia ya kurejesha uzima kwenye hali na mali, njia ya kurejesha uzima wa milele, njia ya kufunga na tunufaike na ule mfungo kuliko kufunga iwe ni kujitesa tu. Huyu ambaye ndiye njia, leo kwa Injili anamuita Lawi. Lawi anamwambia njoo nifuate, awe mfuasi wa Kristo. Lawi ni mtoza ushuru, na nyakati ile ilijulikana watoza ushuru ni wenye dhambi. Kwa hivyo hapo Yesu anamuita mwenye dhambi awe mfuasi wake, na anaenda nyumbani kwake. Lawi anafanya sherehe kubwa, anamwalika aje ale naye anywe naye, na anaalika watoza ushuru wenzake na wengine ambao kulingana na Mafarisayo na wale wakuu wakati ule ni wenye dhambi. Hasa Mafarisayo wanakuja wanauliza wafuasi wa Yesu, kwa nini bwana wenu anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Kwa nini anakaa nao? Angejitenga nao. Kwa maana Mafarisayo walijiona wale ndio standard, kwa Kiingereza wanasema, au ndio kipimo cha kujiangalia unafaa kuwa wapi. Sasa kipimo kile wanaangalia, haufai kukaa na watu fulani fulani. Lakini Yesu ambaye alikuja kuleta mageuzo ya fikira, mtazamo wa mambo, anajibu kwa staili ambaye hata hawana jibu la, hawana njia ya kurudisha tena. Yesu anasema kwamba wale ambao wako sawa, wale ambao hawaugui, hawaumwi, hawahitaji anaitwaje yule physician, hawahitaji daktari. Walio salama hawahitaji daktari, lakini wale ambao ni wagonjwa wanamhitaji daktari. Anawaambia hakuja kuwaita wale ambao wako righteous, wale ambao ni waadilifu, alikuja kuwaita wadhambi wafanye toba. Mungu hakushuka toka mbinguni aje duniani kuokoa walio waadilifu. Kama tulikuwa waadilifu angekuja, lakini alikuja sababu sisi ni wadhambi, hata pamoja nao Mafarisayo. Sasa anayejitambua ni mdhambi, anayekubali kushuka, anatambua hayuko salama, atafanya toba, atafanya kitubio, atafanya kujiachilia na kuwa pamoja na Mungu. So alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, ndio maana anakula nao, anakunywa nao. Lakini jambo ni hili, hakuja ili wenye dhambi wabaki kwenye dhambi, ama hakuja wafanye toba alafu warudi kwenye matope ya dhambi. Alikuja ili tubadilike. Neno nasema anayeungana na Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, anakuwa kiumbe kipya. Sasa shida ni kwamba mara nyingi tunataka tuwe pamoja na Yesu, lakini vya dunia pia tuonjeonje. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo wanadamu. Tunatamani kuwa Kristo, tuwe na Kristo, lakini bado tunatamani pia tuwe wapagani, tufanye vya dunia. Na ndio maana ule Kristo wetu ukamiliki, ndio maana ule wokovu hujakamilika mpaka pale atakapokubali kufanya toba, kilio. Toba, hauwezi kufanya toba kama haujakubali unachofanya si sawa. Na kama si sawa, kwa nini niendelee kufanya? Hauwezi kufanya toba. Toba ni kwamba unasikia uchungu kwa ajili ya yale ulikuwa unafanya. Ndio maana unamlilia Mungu na unaamua kuacha. Hiyo ndio toba ya kweli. Kama si hiyo, hiyo nyingine kwa Kiingereza naita lip service, ni maneno ya midomo tu. Na ndio Isaya anasema maneno yetu wakati mwingine ni ya midomo tu, hatumaanishi kwa ndani. Na ndio maana Ukristo wetu hujakamilika wakati ni ya mdomo tu, ni hapa juu juu tu. Mimi na wewe, Yesu hakutuokoa tubaki kwa matope, alituokoa ili tuhame kwenye dhambi. Atendaye dhambi, anayeendelea kutenda dhambi, Waraka kwanza Yohana 3:8 amesema tena, huyo bado si wa Mungu, ni wa Shetani. Hajaokolewa bado. Aliokolewa akarudi kwa matope, akarudi upande wa Shetani. Kuanzia Adamu na Hawa walitenda dhambi wakaenda upande wa Shetani. Mimi na wewe tukitenda dhambi turudi upande wa Shetani tena. Ile damu ya Yesu haijakuokoa kwa maana hujaikubali. Kumbuka neema inatembelea juu ya mazingira. Wahenga anasema grace rides on nature. Sasa usipotengeneza mazingira, ile neema itakufanyia kazi. Tito 2 mstari wa 11 na 12 anatukumbusha kwamba neema imeachiliwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote.
Neema ndiyo inayokuokoa, sio matendo yako, sio bidii yako, lakini neema inayokuokoa inakupatia neema na inakufundisha na inakuagiza uachane na uovu, uanze kuishi maisha mapya. Aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ndivyo anavyotuambia. Tuanze kuishi maisha adili, kutafuta utakatifu, maisha ya kiasi. Unaweza kujizuia mambo fulani. Ndio neema imekuja kufanya, itusaidie tuweze kujizuia mambo fulani fulani. Ukisoma Tito vizuri utaiona. Hajaokolewa ili tubaki kwenye matope ya dhambi. Tunaendelea kusema nimeokoka lakini bado utukutu upo. Nimeokoka lakini umalaya bado upo. Nimeokoka lakini bado wizi upo, tamaa mbaya ipo. Haikubaliki. Na tunafunga lakini hayo mambo tunafanya. Ule mfungo ukubaliki mbele ya Mungu. Kitabu cha Sira 15 mstari wa 14 hadi 17 kinazidi kutukumbusha kwamba Mungu alipokuumba mimi na wewe, alipotuumba alitupa uwezo wa kuamua mambo yetu wenyewe. Uwezo uko ndani mwako na ndani mwangu. Na anasema ukitaka unaweza kuzitii amri. Kutaka ni wewe, kataa ni wewe. Kushirikiana na neema ni wewe, kukataa ni wewe. Anasema ukitaka unaweza kuzitii amri. Mbele yako na yangu tumewekewa moto na maji. Anatuambia nyosha mkono wako, chagua. Ukinyosha mkono kwa moto utachomeka, na wengi tumechomeka kwa ajili ya zile decisions ambazo tumefanya kwa maisha yetu. Sasa tusiendelee kuchomeka, bali tuchague maji. Itatundolea kiu, itatung'arisha, itakuwa sawa. Anasema mbele yako umewekewa uzima na mauti, mbinguni na motoni. Chaguo ni langu na lako. Je, unachagua nini leo? Kama unachagua mbinguni, basi tufanye sala, mifungo na matendo ya huruma ambaye yataleta manufaa kwetu, yaliyo na toba ya kweli. Toba ni kusikia uchungu kwa ajili ya dhambi zetu na kuamua kuacha. Tufunge ili iwe na manufaa, wala sio hunger strike. Tufanye matendo atakayoletea matumaini ya mafanikio, mbali sio matendo kwa ajili ya kuigiza na ndani nia ni mbaya. Ule mfungo, yale matendo hakubaliki kwa Mungu. Mungu akupe neema, anipe neema, shirikiano wake mtakatifu, ili mfungo wetu wakati huu uwe na manufaa kwetu na kwa jamii nzima. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya, unaweza bonyeza kile kidude cha like, na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.